Mheshimiwa mgeni rasmi, mambo yaliyofanyika Mirerani sio mambo ya kitoto. Nikushukuru wewe mwenyewe binafsi. Siku ulikuja kwenye waziri mkuu alikuja Mirerani mara ya kwanza 2021, ukatuombea lile jengo la madini la zaidi ya bilioni 5. Ilikuwa ni wewe mwenyewe kwa kuonea wananchi wako wa wilaya ya Simanjiro huruma. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio nafasi yangu ya kwanza kukushukuru. Nimshukuru na rais aliyopitisha fedha hizo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati tunaomba kura 2020 Mirerani ilikuwa ni tupu. Ila niliomba mbele ya wananchi hawa nitatekeleza mambo muhimu makuu mawili matatu, lakini kuna mengine bado hajatekeleza kwa sababu huko najua utalitekeleza. Mheshimiwa mbunge, kata ya Mirerani ilikuwa haina kituo cha afya. Kwa juhudi yako pamoja na mimi mwenyewe msemaji wa kata ya Mirerani, leo Mirerani inaandika rasmi kuwa na kituo cha afya kikubwa ambayo sasa tunakwenda kupunguza population ya kile kituo cha kaza ya mtu, kitakwenda sasa kililemewa, sasa hivi kitakwenda kupungukia Mirerani yenyewe. Mheshimiwa mbunge, watoto wetu wa Mirerani walikuwa wanasoma nje, vyumba vya madarasa vilikuwa ni vichache. Ninyi wenyewe ni mashahidi, sasa hivi watoto wetu wako ndani ya madarasa. Madarasa 7 yalikuja dabari shule ya msingi Tanzanite na madarasa 6 ndani ya shule ya Songa Mbele ya msingi. Moja kwa moja napenda kusema haikuishia hapo. Tumepata jengo la watoto wenye elimu maalum. Samia Suluhu Hassan oye! Jengo lile lina gharama ya zaidi ya milioni 110 pamoja na uzio milioni 30 ikawa milioni 140. Nimedondoka hapo. Imebaki mambo machache ambayo ya kumalizia watoto wetu sasa wapate bweni lao zuri kama vile rais ambao wameifanya. Hatukuishia hapo. Shule ya sekondari, Mheshimiwa mbunge, tumepata madarasa 7 ndani ya shule ile ya sekondari. Ilikuwa tuna upungufu mkubwa, kwa sasa tumepunguza punguza yale ambayo yalikuwa yanaenda kufanyika. Mheshimiwa mbunge, barabara zetu zimesemewa, lakini ni mbaya, si masiara. Tumetengenezewa kweli barabara ya lami yenye gharama ya bilioni 1 ndani ya mji wetu wa Mirerani. Tuna upungufu mkubwa wa shule ya msingi. Shule yetu ya msingi mbunge imejaa. Kwa sasa hata ukisema tuweke madarasa hamna mahali pa kuweka, imejaa. Tumepata barua ya mkurugenzi tutafute eneo tujengee shule ya awali mpaka la 7. Tumefanya hivyo, tumepeleka barua yetu ya maazimio ya ile eneo. Tunaomba utushughulikie basi na sisi tupate hiyo shule ya msingi ili watoto wetu wanazunguka kwenye huu mji wa majirani. Ndani ya kituo chetu cha afya Mirerani, nimshukuru Ariamomo mbunge kwa sababu ameshawishi wadau, tumeingiza zaidi ya milioni 30 nguvu za wananchi pale pamoja na wadau wa kata ya Mirerani. Nimshukuru sana viongozi wenzangu wa mamlaka ya mji mdogo hasa ODC pamoja na mtendaji wa kata pamoja na viongozi wangu wa chama wote niwashukuru kwa ushirikiano mkubwa sana wa kupata eneo lile la Lighting Africa. Ile eneo ambalo tumejenga pale kituo cha afya mbunge wetu tuliliomba, lakini ni kwa kushirikiana na cheni ambayo nimeisema, tulishirikiana mpaka tukapata lile eneo. Sasa Mheshimiwa mbunge na wananchi mliokuwa hapa, lile eneo la kituo cha afya ni eneo letu sisi sote, sio la Salome au la viongozi, ni la wananchi wote wa kata ya Mirerani na kata za jirani. Tulilindeni eneo letu, tusikubali kulivamia vamia lile eneo. Mheshimiwa mbunge, kuna watu wanalinyatia nyatia lile eneo. Mimi ni kuombe wewe mwenyewe, ukiingia kwenye uwanja la kwanza kulipiga marufuku lile eneo lisivamiwe. Kuna baadhi ya watu wanatoka kuliuzauza lile eneo, lakini ninaamini na wewe kwa sauti yako ya leo utakuwa ni sauti ya kukemea, kwa sababu tumekuwa tukiteseka muda mrefu, na sisi tulinde lile eneo letu, kwa sababu ni eneo ambalo ukisikia hospitali ya rufaa ukisikia unaweza kushangaa nyota imemwangukia Salome na wananchi wake wa Mirerani. Tukapata hiyo hospitali tutaiweka kama hatuna maeneo. Ni lazima tulinde eneo ambalo tulilopewa na shirika lile la mama mwenye upendo wa kizungu ambaye ni shirika lake, akaona na yeye adondoshewa wananchi wa kata ya Mirerani. Tuchunge fadhila zile, si eneo la Salome, ni eneo